Ndani takaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia hakuna faida. Wote wachelewao hawatapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze,
Nipe nguvu
ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Basi nikaribishe mafundi kwa utaratibu. Mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge. Studio karibu.
Studio tafadhali, naomba tuendelee. Wakati wa mafundi, naomba tuendelee na utaratibu wetu.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi. Maiko wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila na
Tabu. Basi kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, kuna siku ambayo Mungu atasema sasa ni sawa, sasa ni wakati ambao tunakwenda basi kupumzisha katika nyumba yako ya milele. Tafakari leo anaingizwa mahali hapo. Tafakari leo wengi wanachukua mchanga, wanachukua udongo na kuweka kwenye kaburi lake. Tafakari maisha yako pamoja na Muumba wako. Haijalishi unasali kwa imani gani, haijalishi unaamini kwa imani zipi, lakini tafakari kuna siku ambayo yule Mungu aliyekuumba, aliyesababisha wewe leo uje duniani, atakuchukua. Na ndio hivyo hivyo ambavyo kaka yetu leo tunamwaga mahali hapa. Tulimsindikiza kwa wingi, lakini leo tutamwacha mahali hapa akiwa peke yake. Na ndivyo hivyo ambavyo kuna siku atakuacha wewe ukiwa mahali hapa, kuna siku atakuacha wewe kwenye sehemu yote ambayo ile unakwenda kuzikwa. Faraja ya Bwana itaendelea kuangazia. Tunaamini ya kwamba kila mtu ni nuru na nuru yake huangaza na wengi, na nuru ya kaka Ombeni imeangazwa na wengi. Kwa hakika amefanyika kuwa baraka, amefanyika kuwa msaada, akafanyika kuwa faraja kwa watu wengine, jinsi ambavyo Mungu aliona ni sawa.
Studio. Waombolezaji wenzangu, kinachoendelea sasa hivi ni kuweza
Unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo tunaweza kumuaga na kuliweka vizuri kaburi lake, nyumba yake ya milele, ili Bwana basi akapumzike kwa amani.
kuliweka vizuri ama kulitengeneza vizuri nyumba ya mpendwa wetu Ombeni Phiri, na kwa hiyo ni jambo la ufundi linaloendelea mahala hapa, mara baada ya jambo hilo wachungaji wataendelea kidogo, na kisha baada hapo tutafuata zoezi lingine ambalo itakuwa ni zoezi la kuweka mashada kwa ndugu jamaa na marafiki kama utaratibu ambao umewekwa vizuri, na utakuwa ni utaratibu utakaofuata hadi tutakapomaliza ripoti yetu.
Maana tunaamini kwamba aliyelala katika Kristo, aliyelala katika Bwana, siku zake basi atakwenda kuungana huko, atakwenda kuungana na matherufi na makerubi pamoja, wakimwimbia na kumtukuza Bwana kwa namna ya tofauti. Sasa hivi mashada ya ndugu na jamaa wa karibu wanakwenda kuuweka. Basi natamani uendelee kuona kwa mara ya mwisho ambavyo ndugu na jamaa wa karibu wanakwenda kuweka mashada.
Na mara baada ya hapo basi, kama tulivyo na kama nilivyoendelea kueleza, tutakuwa na msafara nyumbani, tutakuwa na msafara wa kurudi pale nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja, kwa kuonyesha upendo wa mpendwa wetu Ombeni Phiri ambaye leo tunamuaga rasmi katika nyumba yake ya milele.
Lakini nimekwambia ya kutafakarishe kabisa maisha ya kaka yetu Ombeni, ya kutafakarishe. Kuna siku nawe utalala, maisha yake ya kutafakarishe. Tazama leo kwa mfano, kuna watu maeneo yako ya kazi wamefukuzwa kazi, lakini wewe ulikuwa chanzo.
Studio.
Lakini wengine wanaokota makopo barabarani, alafu wewe ulikuwa chanzo. Jaribu kutafakari maisha hayo, jaribu kutafakari, jaribu endelea kutafakari maisha hayo ambayo kuna wengine ulifanyika kuwa chanzo, kuna wengine ukafanyika kuwa balaa kwao, kuna wengine ukawa unasababisha yaliyo magumu kwenye maisha yao. Lakini kama hiyo haitoshi, ulikuwa unafurahi na